Karibu katika kipindi cha darasa la mahusiano, na leo tutapata tena nafasi ya kujifunza kuhusu mahusiano. Tumekuwa na mfululizo wa masomo ya namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano na tulifika mwisho kwenye kipindi kilichopita. Kwa hiyo ninakushauri kama au kufuatilia, ufuatilie, ni kwenye YouTube channel yetu inaenda kwa jina la Mwalimu Francis Langula. Kule utapata nafikiri masomo kama 8 9 kama nakumbuka vizuri, yanayohusiana na mahusiano, namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano. Na nimefundisha vitu vingi, lakini mahusiano ninaamini ni topic pana ambao ina mambo mengi. Sasa wakati namalizia vipindi vya kule, nilisema wakati nazungumzia kuhusu kusudi, nika recommend ni kwamba ni vizuri mtu ikiwezekana wakati anaingia kwenye mahusiano au ameshajua kusudi la kwake la kuishi. Na nikasema nina kitabu ambacho nimeandika kinahusu kusudi, ni hiki hapa, nimekuwa nacho hapa, kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi. Kinapatikana, unaweza ukawasiliana na mimi, kinapatikana Dar es Salaam na Dodoma, na unaweza ukafikishiwa mahali popote uliko nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana kwa namba zangu ambazo wanazitoa mwishoni, lakini pia mawasiliano yangu yapo hata kwenye YouTube na mahali mbalimbali. Au nitaje tu, unaweza ukanipata kwa WhatsApp namba 0754711247. Na leo nataka tuangalie eneo lingine kuhusu mahusiano. Na nitajibu swali, ni wakati gani sahihi wa kuingia kwenye mahusiano? Ni wakati gani sahihi wa kuingia kwenye mahusiano? Na hili swali ni kitendawili kwa sababu watu wengi wameingia kwenye mahusiano kabla ya wakati na wamejikuta wanapata matatizo, na wengine hawajui ni lini anatakiwa aingie kwenye mahusiano. Ninajua nikiuliza hili swali kwa vijana wengi, kila mtu atanijibu anavyofikiri. Mwingine atasema ukimaliza chuo. Wengi hawatasema ukimaliza chuo. Wengi watasema ukishaingia chuo kama ni wanafunzi. Mwingine atasema ukishamaliza form 6 ukaingia chuo ni wakati sahihi. Mwingine atasema ukifikisha miaka 18. Mwingine atasema miaka 20, miaka mingapi. Ninajua litakuwa na majibu tofauti tofauti, lakini katika uzoefu na uzoefu wangu kwenye eneo hili na katika kukua kwangu, kwa sababu mimi mwenyewe nimepita mahusiano, nimepita ujana. Bahati nzuri ni kwamba anayekufundisha hapa pia aliokoka. Niliokoka nikiwa kijana mdogo kabisa wa miaka 15. Kwa hiyo nimepitia changamoto hizo za ujana nikiwa nimeokoka, na Mungu alinisaidia, nilivuka kwa usalama. Kwa hiyo kuna hekima nyingine ambazo ni Mungu alinifundisha wakati ninaendelea kukua wakati ule wa ujana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nitaviongea na ninajua vitakusaidia ukiamua, kama umeamua kuzingatia na kutunza hilo eneo la maisha yako. Kwa hiyo tutajibu swali ni wakati gani sahihi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasema ni umri fulani au ni umri fulani, lakini mimi sitaongelea umri, nitaongelea vigezo, kwa sababu kwa umri inajulikana umri wa kiserikali, kama unataka kuingia kwenye ndoa au mahusiano, umri rasmi ninaweza kusema ni sio chini ya miaka 18, kwa sababu ndivyo hata sheria inasema. Lakini hilo sio jibu sahihi. Sio kwamba mtu akifika miaka 18 aingie kwenye mahusiano, sio sahihi kabisa. Niliwahi kutana na binti mmoja Okay, si nisiseme hiyo story, lakini aliingia kwenye mahusiano kwa sababu ya umri. Alikuwa ni kama anasubiri tu 18 na ilimletea shida sana. Sasa ni wakati gani sahihi wa kuingia kwenye mahusiano? Jambo la kwanza la muhimu kabisa, Ambalo litakusaidia kujua wakati sahihi. Ni wakati ambapo uko tayari kwa ndoa. Wakati sahihi wa kuingia kwenye mahusiano ni wakati ambako uko tayari kwa ndoa. Kwa hiyo kama hauko tayari kwa ndoa, mimi ninashauri usiingie kwenye mahusiano. Na huu ushauri, kuna watu ambao wanaweza wakaprove ya kwamba wangejua mapema wangeuchukua. Kuna watu kabisa ninajua watu wazima wanaweza wakakwambia ningejua mapema, ningeambiwa mapema, nisingeingia kwenye mahusiano mpaka niko tayari kwa ndoa. Kwa kama uko tayari kwa ndoa, kuna uwezekano mkubwa ukahusiana kwa namna isiyo sahihi. Sasa mwingine anasema mbona yule alianza kabla kabisa na akafanikiwa? Kwenye dunia huwa hakukosi matukio, na maisha hayaendeshwi na matukio. Maisha ni kitu kinaendeshwa na kanuni. Hiki ninachokwambia sio tukio, hiki ninachokwambia ni kanuni ambayo inaweza kukusaidia kuvuka kwa usalama. Mimi ninakushauri kama hauko tayari kwa ndoa, usiingie kwenye mahusiano. Kama hauko, yani huwa nauliza watu nikiwa nafundisha live, huwa nauliza vijana kwenye kundi la vijana, kabla ya kulijibu hili swali, kabla ya kusema hii point, huwa nauliza watu ni wangapi wako tayari kuoa? Yani tukisema uko tayari kuoa, maana yake ndani ya miezi 6 hadi mwaka mmoja uko tayari kuoa kabisa, kuwa na mwanamke, kuwa na mke. Au ni wangapi wako tayari kuolewa? Utashangaa labda kundi la watu 200 ambao wako tayari kuoa hawafiki watu 20. Tena wakati mwingine kwenye kuoa ndio wachache zaidi, 15, 20. Alafu kundi la watu 200 au zaidi. Alafu ukiuliza swali la pili, ni wangapi wako kwenye mahusiano? Wakiamua kuwa wa kweli, unakuta watu zaidi ya 150, 60 wako kwenye mahusiano. Sasa unajaribu kujiuliza, hivi hao wanatafuta nini? Kwa sababu kimsingi ni janga wanalitengeneza. Yaani kuna uwezekano mkubwa kwa asilimia kubwa hawa ambao wako kwenye mahusiano na wako tayari kwa ndoa, kuna uwezekano mkubwa hayo mahusiano hayatadumu. Kuna uwezekano mkubwa wataishia kwenye uharibifu, kuharibiana maisha. Kuna uwezekano mkubwa wataishia kwenye kujeruhiana, mioyo itajeruhiwa na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana ili swali liwe mahali pake, ili jibu liwe mahali pake. Kama hauko tayari kwa ndoa, ushauri wangu usiingie kwenye mahusiano. Kuna uwezekano mkubwa ukahusiana kwa namna isiyo sahihi. Na labda niseme tu kitu hapa kwa vijana mnaonisikiliza, sio lazima uwe kwenye mahusiano, sio lazima. Mahusiano sio nguo, mahusiano sio vazi la kijana kwamba ni lazima alivae. Kutokuwa kwenye mahusiano sio ulemavu. Kwa sababu mwingine, yani jamii ya sasa ya vijana inawatriti watu ambao wako kwenye mahusiano kama walemavu. Kuna mtu mmoja, binti mmoja alikuwa ananiambia, anasema kwa sababu ameamua kuishi, amefuatilia mafundisho yangu na akaamua kuyaishi yale mafundisho ya kujitunza na vitu vya aina hiyo, anasema wale wenzie wanamwambia wewe utakuwa una mdudu, yani kama umechanganyikiwa vile. Yani mtu ambaye ataamua kuishi kwa kujitunza anaonekana kama mgonjwa, kama vile mahusiano ndio kuwa mzima, alafu kutokuwa kwenye mahusiano ndio ugonjwa. Sio lazima uwe kwenye mahusiano, sio lazima uwe kwenye mahusiano kabla ya wakati. Mahusiano sio nguo, mahusiano sio pumzi. Unaweza ukakaa bila kuwa na mahusiano kama bado hauko tayari kwa ndoa. Unaweza ukamaliza form 4 bila mahusiano, unaweza ukamaliza form 6 bila mahusiano, unaweza ukamaliza chuo bila mahusiano kama hauko tayari kwa ndoa. Na naposema uko tayari kwa ndoa, maana yake Unajua kabisa niko tayari kwa ndoa wakati gani. Kwa mfano, mtu ambaye yuko tayari kwa ndoa mwaka mmoja mbele, huyu mtu ni sawa kuwa kwenye mahusiano, lakini kwa namna sahihi. Angalau miaka miwili mbele, anajua kabisa kwa hakika niko tayari kwa ndoa baada ya miaka miwili. Huyu pia inaweza ikawa ni sawa kuwa kwenye mahusiano. Lakini mtu unakuta yuko kwenye mahusiano na ajui, unamuuliza sasa, okay, unaoa lini? Anasema kwa kweli sijui, uko tayari kwa ndoa? Siko tayari kwa ndoa kabisa. Na binti, uko tayari kwa ndoa? Siko tayari kwa ndoa. Sasa unatafuta nini kwenye mahusiano? Unatafuta nini kwenye mahusiano kama hauko tayari kwa ndoa? Kwa sio lazima uwe kwenye mahusiano, lakini pia sio lazima kuwe kwenye mahusiano miaka mingi kabla ya ndoa. Sio lazima na sio muhimu. Unasema inabidi tujuane kwa muda mrefu, na kuhakikishia unaweza ukakaa na mtu miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano na hujamjua. Utashangaa wakati unaingia kwenye ndoa kuna vitu ndio unaanza kumgundua. Hasa mwanamke. Mwanamke huwezi kumjua kila kitu mpaka awe na uhakika na security yake ya kimahusiano, kwa maana na uhakika hasa ni uhakika wa ndoa. Kwa hiyo na unaweza usikae miaka mingi kwa mahusiano na ukapata mtu sahihi. Ukishakuwa na knowledge, unajua uhitaji miaka mitatu kujua mtu asiye sahihi. Uhitaji miaka mitatu kujua mtu asiye sahihi. Watu wengi wanapambana kujua watu sahihi ni kwa sababu hawana ufahamu wa kutosha. Ukiwa na knowledge ya kutosha, kuna mtu ukikaa naye tu masaa mawili, ukiongea naye tu unajua hili galasha hili hamna kitu. Lakini unahitaji miaka miwili mitatu kujua mtu asiye sahihi. Si kweli, si sawa sawa. Unahitaji kuwa mtu sahihi. Na huwa nawaambia watu, ili ujue mtu sahihi, hakikisha unakuwa mtu sahihi. Unajua ukiwa mtu sahihi, unajua, ngoja niseme kwa mfano huu wa kimaandiko. Wakati Mungu anataka amwandalie Adamu mke, baada ya kuwa ameshamwandaa Adamu kwanza, kwa sababu Mungu akusema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, kabla Adamu hajawa tayari kwa msaidizi. Kwa maana yake Adamu alikuwa yuko well prepared kwa ajili ya ndoa. Alikuwa ni mtu ambaye amejiandaa. Ukiangalia vizuri, labda tutapata nafasi ya kuzungumzia hicho kitu. Alikuwa yuko na ukomavu wa kiakili, ukomavu wa kiroho, alikuwa yuko na ukomavu wa kifikra, alikuwa yuko na ukomavu pia wa kifedha kwa maana ya kimaisha, kwa sababu alikuwa analima na kuizalisha nchi. Kwa hiyo Mungu alikuwa tayari ameshamuona Adamu yuko tayari. Kwa hiyo alipomuona Adamu yuko tayari kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya ndoa actually, ndipo akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana yake kumbe kuna vijana ambao ni vyema waendelee kuwa peke yao. Samahani. Kuna wanaume ambao ni vyema waendelee kuwa peke yao. Sasa point yangu haiko hapo. Point yangu ni hii. Baada ya kusema si vyema huyu mtu awe peke yake, Mungu akaanza kumtengenezea au wa kumsaidia. Biblia inasema akamtengenezea wanyama. Akamtengenezea wanyama. Akatengeneza wanyama hapo akawaleta mbele yake aone atawahitaji. Sasa point iko hapa, angalia Adamu alivyokuwa anawaita. Anasema Adamu akaona kati ya wanyama waliokuja mbele yake hakuna hata mmoja wa kumsaidia aliyefanana na yeye. Hakukuwepo na hata mmoja aliyemsaidia aliyefanana na yeye. Kwa maana yake Adamu wakati anatafuta mke wa kuoa alikuwa anaangalia namna alivyo yeye. Kwa kilichokuwa kinamsaidia kujua huyu ndio mke sahihi kilikuwa ni vile alivyo. Sasa usisahau ya kwamba Adamu hakuwa anajua mwanamke. Yeye ndo alikuwa kiumbe wa kwanza. Sasa hivi tunajua unatakiwa uzunguke kati ya wanawake. Lakini yeye wakati analetewa, maadamu Mungu amesema msaidizi, kwa hiyo akuwa wakati analetewa hata wanyama alikuwa anajaribu kuona hivi huyu anaweza kunifaa. Nini kilikuwa kinamwambia huyu ni mnyama, huyu sio kama wewe? Alikuwa anajiangalia yeye mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema hakuonekana wa kumsaidia aliyefanana na yeye. Alafu alipokuja Hawa, alipomwona tu pap, hakuhitaji miezi 6. Akajua huyu ni mke wangu, huyu ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Maana yake aliona kuna kitu kinachofanana.
Aliona kuna kitu kinachofanana. Na hiyo ndio uwekezaji anaopaswa kumfanya kijana, kwa mfano anayetaka kuoa, hata na binti pia. Wekeza sana kwenye maarifa ya kujitambua. Alafu ukishajitambua, akija mtu ambaye sio taipu yako, kwa maana ya hajabeba ulichonacho, mtu asiye sahihi kwako, hauhitaji masaa mengi kumjua, hauhitaji miaka mingi kumjua. Ukiongea naye muda mfupi, wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, umeshajua. Kwa hiyo hitaji miaka 10 kupata mke sahihi, hitaji miaka 5 ya mahusiano kupata mke sahihi. Na hii ndio umuhimu wa hii kitabu, kujua kusudi. Unatakiwa umelijua wewe umebeba nini, alafu ndipo na unajua nani anaweza kusupport kile ulichokibeba. Point yangu ni hii ya kwamba wekeza katika kujitambua, itakuwa nyepesi kumtambua mtu sahihi. Na hii itakupunguzia ile dhana ya kusema lazima tufahamiane miaka 5, lazima tufahamiane miaka 10, lazima tufahamiane muda mrefu. Hapana, hapana. Sio lazima kuwa kwenye mahusiano miaka mingi sana, lakini pia sio lazima kuwa kwenye mahusiano kama hauko tayari kuoa. Wengi wako kwenye mahusiano na hawakupaswa kuwa kwenye mahusiano. Kama unanisikiliza na ukiangalia hauko tayari kwa ndoa na uko kwenye mahusiano ya kimapenzi, ninakushauri isikie hii sauti ambayo Mungu amekuletea. Acha hayo mahusiano. Ukiwa tayari kwa ndoa ndipo utajua mtu aliye sahihi. Unajua, kwa mfano unakuta mtu yuko form 5, form 6 au chuo mwaka wa kwanza. Unamuuliza unaoa lini? Anasema yani kwa kweli sijui. Na uko tayari kwa ndoa sasa hivi? Siko tayari kabisa. Unaoa lini? Labda miaka 7 8 ijayo, sijui, siko tayari. Alafu huyu mtu yuko kwenye mahusiano, na kuhakikishia huyu mtu ajui mke anayemtaka. Kwa sababu utakapokuwa tayari kwa ndoa mara nyingi ndipo sasa zile factors zote zitajikusanya pamoja na ile hali ya utayari, ndio zitakupa namna ya kujua ni nini unachohitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vizuri usiingie, usirush kwenye mahusiano, kwa sababu unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Kama hauko tayari kwa ndoa, kama hauko tayari kuingia kwenye ndoa, usiingie kwenye mahusiano. Kama hauko tayari kuingia kwenye ndoa, usiingie kwenye mahusiano. Lakini namba 2 nitakuja kuiongea sasa baadaye. Kwa nini ni wakati gani sahihi wa kuingia kwenye mahusiano? Nimesema namba 1 ni wakati ambapo uko tayari kwa ajili ya ndoa. Nikikuuliza unataka kuoa lini, uko tayari kwa ndoa? Uwe tayari kunijibu ndio, niko tayari. Lini? Na sio unaniambia miaka 10 ijayo. Angalau hapa mbele miaka 3, 2, hapo una uhakika uko tayari kwa ndoa miaka 2 mbele, mwaka mmoja mbele na vitu kama hivyo, then unaruhusiwa kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano sio vazi, mahusiano sio pumzi, mahusiano sio chakula. Huwezi kufa kwa kutokuwa kwenye mahusiano. Actually, ukiwa kwenye mahusiano kabla ya wakati wako sahihi, utapunguza performance yako, uwezo wako wa kiufahamu. Kwa sababu mahusiano yanakula sana ufahamu wa mtu, kwa maana ya kwamba focus ya mtu inachukuliwa sana. Kwa hiyo kama hauko tayari kwa ndoa, focus kwenye mambo mengine, focus kwenye maisha mengine, focus kwenye kumpenda Mungu, focus kwenye kutafuta hela, focus kwenye kazi na biashara. Alafu utashangaa wakati ukifika, ukiwa tayari kwa ndoa, Mungu atakuletea jambo, kwa sababu Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Unapotaka kufanya jambo kabla ya wakati wake, utajikuta umeharibu. Inaweza ikawa ni jambo zuri, lakini limefanyika kabla ya wakati na limeharibiwa. Kwa hiyo hakikisha ni wakati wako wa kuingia kwa wakati uko tayari kuingia kwa ndoa, ndipo unaingia kwenye mahusiano. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na namba zangu unaweza kunipata kwa WhatsApp namba 0754711247. Ninakushauri ufuatilie masomo mengine ya mahusiano, na unaweza ukalike na kusubscribe kwenye hiyo channel ya YouTube, na itakusaidia tunapokuwa tunatuma mafundisho mengine. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia. Amen.